Lina, shabiki wa Young African ambaye amekuja kuangalia mbungi katika eneo hili la Karume. Tunakwenda kuzungumza na Lina kwanza, ameonaje watani wake, lakini pia anaichukuliaje hii kama hapo serious sana hivi. Lina, mambo vipi?
Mpira ni haramu.
Mtani kama ipo serious hivi?
Mpira ni haramu.
Alama.
Football. This is football. Tabora United, as you remember, yani tumepata ushindi kwa shida sana, was to Dodoma, the match was to Dodoma. Tumepata shida sana kupata, lakini unaona saa hizi wamewafunga 4. Tulikuja timu gani imecheza nao majuzi hapa? Hii hapa Mashujaa goli 1, lakini I have nothing to say. But all I know, this is football. If you understand protocols of football, you will know that everything football changes. Kwa hiyo I do believe that ndo mpira. Kwa hiyo sina cha kusema, sina cha kuongea zaidi. But what I can say, timu yetu kwa unavyoona Yanga, ukiangalia wachezaji kama Pacome, Clement Musonda, Maxi, yani naona yani bado hawana match fitness. Hawana match fitness kivile, kwa sababu umeona mechi mbili tulizocheza. You are seeing hawa ndo wachezaji. This is whom Pacome. Yani unaona huyu ndo yao yao. Kwa hiyo naweza nikasema match fitness bado haijawa vizuri. Kwa sababu gani? Almost wamekuwa na mwezi mzima hawajacheza. Kwa hiyo all I can say, tuwape muda, na watu wengi wameshaanza kumbeza striker wetu, striker wa magoli Joseph Guede, wala mara wanamuita Gwede Gwede.
Gwede.
What I can say, do you remember hiki alichoonyesha, cannot compare him with Hafiz Konkoni. Kwa vitu ambavyo anaonyesha ni striker mzuri. Kwa sababu gani? Joseph Guede ana uwezo wa kwenda kutafuta mali, akafanyaje, akatengeneza mashambulizi, akarudi kujiposition kwenye eneo lake. Tofauti na Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni alikuwa ni mtu ambaye ni striker wa box to box. Yaani hawezi kwenda huko, hawezi kufanya saves. Umeona amekosa vichwa vingapi, amekosa free header ngapi Joseph Guede. But still people, they are mocking him, still people they are talking about him, but it's a matter of time. You know, there are some players to adapt the environment, it takes a long of time. So let's give Joseph Guede time. We don't talk much much. Yani watakuja kufungwa midomo kama alivyofungwa Joyce Lomalisa. Me, I want to make people rewind back.
Lomalisa alisema vibaya.
Alisemwa sana, no any player was said like Lomalisa. But at this moment everyone is cheering about Lomalisa. So let's give Joseph Guede, let's tolerate him. When the tolerance is over, we will say that he is not a striker. But now he does not have even a month while playing to Yanga, even 2 weeks. He hasn't reached. Why do people mock him? I see him as a good striker. He's going to offer us the thing what we want.
Umemwona Jobe leo na Fred funga funga.
Naweza nikawasifu kwa ubora wake, lakini huwezi kukosa kunanili kumsifu yule goalkeeper. Goalkeeper wao kuna kosa lile mpaka Che Malone, just imagine mpaka Che Malone anakufunga. Yani beki anakufunga. That is yani ni uzembe wa goalkeeper. Ni uzembe wa goalkeeper, amefanya makosa pale. Wanavyosema when a great team plays, ukifanya kosa moja, one chance, one goal. When you do mistakes, we score you. So ndo kitu ulichoona. Amefanya kosa goalkeeper, ilikuwa ni nani lini mpira wa kuja kushika, yani wa kushika kabisa. Zaidi shaili. Akafanyaje? Akaachia, likawa goal. Just imagine Che Malone doing that. Ni uzembe, lakini huwezi kukosa kwa sifa the striker. When you score, you give us the good which the thing which is good. Unavyomuona Jobe amescore leo hii, anaendelea kujitengenezea uaminifu kwa Benchika. Unamuona Fred amescore, anaendelea kujitengenezea uaminifu kwa Benchika. Benchika ataendelea kumpanga kwenye ile first 11 yake. So I can say kongole kwao, but naona kombe wanalitaka kwa nguvu, lakini this is Young Africans. Young Africans tutatetea ubingwa.
Lakini unaonaje hawa watakuwa na mwendelezo huo huo na kuwa kama anaanza kuwatishia hivi? Jobe kaja na makali yake, lakini pia Fred kaja na makali yake.
Hawatutishii. Itakuwa Ahmed Ally ameoga sana dawa. Maana unajua ana gundu. Ahmed Ally ana gundu. Tangia ingie Msimu, yani tangia ingie kwenye msimu wake hajachukua kombe lolote zaidi ya ngao ya jamii, na yenyewe ilikuwa ya kufanyaje, ya kubebwa bebwa, ya kupakatwa pakatwa, eh?
Sasa ndo msimu huu, ndo msimu huu.
Kwa hiyo naona amepiga sala, yani nahisi kama mashe amewatafuta wote, kama nini amewatafuta wote. Remember, sisi Young Africans, this is football. When you understand football needs what, yani you cannot define football always. Tulianza na 5G, saizi ziko wapi?
Moja moja.
Sasa hivi ni moja moja, yani tukinanili tuna draw. Kwa hiyo sasa ni swala la muda. Anytime matokeo yanabadilika. Kwa hiyo you never know tomorrow gonna happen what. Wanaenda kucheza na Azam. Azam wamekuwa wapinzani wazuri. Wakikutana na Simba tena mechi huwa it's being more tough than when they meet even us. So let's wait and watch. You never know what's gonna happen. Anything might happen. You may see this 4, 3, 1. They are stopping over.
Wanaenda kucheza na Azam, lakini Azam ambaye hajacheza mechi ya kimashindano kwa muda mrefu. Lakini Simba tumemwona kacheza na Tembo, amecheza na hao Mashujaa, leo kacheza na Tabora na yupo vizuri, kafunga goli 4, kafunga goli 1, leo tena 4 ameandika. Anaenda kukutana na Azam ambaye match fitness hapa katikati hajacheza kwa muda mrefu. Unahisi watakuwa wapinzani sahihi kwa Simba kwa muda huu ambao gari limewaka kweli kweli? Gari limewaka.
Hilo sisi sio kwamba gari limewaka. I'm telling you, Simba when they go to meet the CAF Champions League, I think on 25th to 20, how many we are starting it. You will see them. You will wait and watch them, what they are going to offer them. Or let's say today Simba meets Yanga. You will see the opposition which will be there. So I cannot say they have a good squad which is mentally fit by this moment. I cannot give them 100 marks. But what I can say, you are seeing Azam which is not prepared this moment. You never know they are preparing what. Wachezaji wao unakuta hawalali. Morning to evening they are doing physical exercise. Nani anataka amshushe pale Azam kwenye nafasi yake ya pili? Na yeye lazima struggle abaki pale pale. Kwa hiyo kutokuwa still kuna opposition bado mimi kuwapa Simba nafasi ni kitu ambacho hakiwezekani. So let's wait and watch, maana mechi sio mbali. Tarehe 9 tunacheza sisi na Mashujaa, wanafuata wao kucheza na Azam FC. Kwa hiyo tusubiri, mbivu zitajulikana hiyo siku kwamba Azam anabaki juu ya Simba au Simba anapanda juu ya Azam.
Mnacheza pia mchezo nyinyi wa Young African dhidi ya Mashujaa. Hapa wanakuja katika uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao nyinyi kama mnajua kuutumia vizuri sana uwanja huo. Lakini Mashujaa hiyo hiyo ambayo imetoka kufungwa goli moja na wapinzani wenu, sio goli ile ambayo wana Simba walikuwa wanatarajia kufunga kwa Mashujaa. Nyinyi kwenu utakuwa mchezo gani na mnatarajia nini kwa Mashujaa?
Kwa sasa I can tell you all matches of Yanga are very tough. Niulize kwanza, tunacheza na ball boys kama mmeona jana tulichokuwa tunafanyiwa na wale ball boys. Kwanza tunacheza na marefali, umemwona alichokuwa anafanya pale katikati. Watu wamesema mimi nikiwatukana, nikiwaambia ukweli marefali wa kike wanasema kwa nini wewe siuache kushabikia mpira, lakini mimi nawaambia yule dada pale katikati umempa mechi ngumu, huwezi kumpa mechi ya hivyo na hajawahi kuchezesha. Mimi sijawahi kumuona anachezesha obvious zile mechi, lakini unampa mechi ngumu kama vile unategemea kufanyie nini? Makosa aendi on time, aendi kufanya nani zile concede, aendi kuconcede, yani zile marking aendi on time. Hatimaye anakuja kuamuru vitu ambavyo havieleweki. Still unacheza na wachezaji ambao wameshapotesha, ni wapumbavu, wanachelewesha muda. Mchezaji hajaumizwa analala dakika 90, analala dakika 5 pale uwanjani. Kwa hiyo usitegemei kwamba Mashujaa itakuwa mechi ngumu kwa sababu wameshafunzwa. Ball boys wameshawekewa kikao. Hawa nanili nani hao wachezaji wameshawekewa kikao cha ndani, muwe mnapoteza muda. Still hadi michezo inayochezwa huenda hata Azam ule uwanja nimeanza kuhofia. Kuna vitu vinachezwa chezwa sielewi.
Wewe tena.
Sielewi.
Nyinyi mlikuwa mnasema Simba wanaokimbia ule uwanja
Yeah, sielewi. Wewe baki hivyo, sielewi elewi saizi. I don't understand. But all in all I can conclude match fitness ya wachezaji wetu this moment kwa kweli hatuoni, yani hatuoni, si kama wana Yanga hatuoni, we don't see. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana Lina.
Okay.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.